Habari ya asubuhi. Nimeamshwa na simu moja kutoka kwa dada moja ambaye amenipigia tokea saa 12 asubuhi, akiwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana, akiwa ni mtu ambaye analia na anasikitika. Masikitiko yake makubwa ni kwamba muda mwingi amekuwa akigombana yeye na mume wake, na hii imekuwa ni kero ya muda mrefu sana. Anasema, Dr. J, mume wangu anawasiliana na ex wake, ama kwa lugha nyingine tunasema mpenzi wa zamani. Huwezi amini, huu ni mwaka wa 3 sasa tunagombana. Nawaza niweze kuachana naye na amrudie huyo mpenzi wake wa zamani. Mtazamaji wa channel hii, kama wewe ni mara yako ya kwanza unaangalia video hii, mimi naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi pamoja na sayansi ya tendo la ndoa. Napatikana Mbeya, ila kwa sasa niko Arusha kikazi, kuna mambo ambayo nayashughulikia, lakini muda sio mrefu nitarudi Mbeya. Simu ya dada imenishtua kidogo. Ni mdada ambaye anatokea Dar es Salaam, kanipigia simu akiwa ananipa malalamiko kama hayo. Cha kwanza ambacho niliweza kumwambia, nilimwambia mume wako hana shida, ila shida ipo kwako. Ndugu mtazamaji, naomba uweze kunisikiliza vizuri na uweze kunielewa katika hili. Unaweza ukaona ni kitu cha ajabu kidogo kwamba kiasi gani huyo mtu namwambia kwamba yeye ndio ana shida na shida si mume wake, na unaweza ukaona ni kitu cha ajabu kidogo. Kapiga simu analalamika, lakini nimemwambia kwamba shida haiko kwa mume wako, shida iko kwako wewe mwenyewe. Ndugu mtazamaji ambaye unaangalia video hii, labda naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa nini nimesema shida iko kwa mwanamke na haiko kwa mwanaume? Ukiona mume wako anawasiliana na mpenzi wa zamani, mume wako karudisha mahusiano na mwanamke wa zamani, ujue kwamba wewe ndio ambaye una mapungufu na si mume wako. Haiwezekani mwanamke kama mwanamke ambaye umeolewa, umewekwa ndani, mume wako anatamani kuwasiliana mpenzi wa zamani, anatamani kufanya tendo la ndoa na mpenzi wake wa zamani, wakati wewe ukiwa uko ndani. Japo nakutana na wanawake wengi ambao wananilalamikia na kuniambia, Dokta, wanaume wengi ndivyo walivyo, hata umpe mapenzi kiasi gani. Swali ambalo nataka ujiulize, una uhakika gani mapenzi unayompa mume wako yanamtosheleza kiasi cha kumfanya asitamani kwenda nje? Hilo ni swali ambalo nataka ujiulize. Kabla hujafikiria kumuita mume wako mbwa, kabla hujafikiria kumuita mume wako ameshindikana, kabla hujafikiria kuanza kumtukana, sijui nyie ukoo wenu wote ndivyo walivyo, ulishawahi kujiuliza tendo la ndoa unalompa ni tendo la ndoa ambalo linajitosheleza ili kumfanya yeye asitamani wengine? Ndugu mtazamaji wa chaneli hii, mwanajeshi kabla hajaenda vitani, kuna vitu vingi sana ambavyo anaandaliwa. Anaweza akaandaliwa hata zaidi ya miaka 2. Lengo ni kwamba atakapokutana na adui asiweze kuteteleka, aweze kupambana vyema na adui na kuhakikisha anamshinda. Hebu fikiria mazoezi ambayo mwanajeshi ambayo anayafanya. Anaweza akafanya kwa mwaka mzima, anaweza akafanya kwa miaka 2, anaweza akafanya kwa miaka 3 mpaka miaka 5, lakini vita hamna. Lakini hata siku moja mwanajeshi hajawahi kukata tamaa kwamba niache kufanya mazoezi kwa kuwa vita hamna, ila anaamini ni muda wowote naweza nikaitwa vitani, kwa hiyo yanipaswa kuwa tayari. Umeshawahi kujiuliza ni mara ngapi umeweka jitihada za kutosha kuhakikisha unampa tendo la ndoa la kutosheleza mume wako ili asiweze kutamani wanawake wa nje? Hili ni swali ambalo unatakiwa uweze kujiuliza. Huyu dada nimeongea naye kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi muda huu ninapotaka kuposti video. Tumeongea naye kwa kirefu sana.
Kuna mengi ambayo amejifunza, lakini cha ajabu amejikuta yeye ndio anajiona ni mkosefu mkubwa. Na nimemwahidi kitu kimoja, akifanya yale yote niliyomwagiza na kumsisitiza, mume wake atabadilika na ataendelea kumpenda yeye na hataendelea kumtamani ex wake. Kuna vitu vingi sana ambavyo wanawake wengi wamekuwa wakipuuzia katika mahusiano, na si tu wanawake, hata wanaume. Haya malalamiko ya wapenzi wa zamani siyapati kwa wanawake tu, kuna wanaume baadhi pia ambao huwa wanalalamikia. Anasema Dr. J, nimemuoa mke wangu lakini bado nashangaa anawasiliana na mpenzi wa zamani. Unaweza ukaona hali hii ni mbaya kiasi gani au inasikitisha kwa kiasi gani. Inafika mahala paka mwanamke naye anadiriki kutafuta mpenzi wa zamani. Maana yake nini? Lakini pia ofisini kwangu nimeshakutana na wanawake ambao wanadiriki kusema kwamba huyu mwanaume haniridhishi, nimeona nianze kumtafuta mpenzi wa zamani, nimeona nianze kuwasiliana na mpenzi wa zamani ili kwamba angalau niweze kupata kile kitu nilichokuwa nakipata hapo kipindi cha nyuma. Ndugu mtazamaji unayeniangalia sasa hivi, wekeza muda wa kutosha katika mahusiano ulionayo. Wekeza muda wa kutosha katika tendo la ndoa, badala ya kulalamika tu, mume wangu hivi, mke wangu hivi. Weka muda wa kutosha katika mahusiano ulionayo. Weka jitihada za kutosha katika tendo la ndoa, wewe na mwenzi wako, wewe na mke wako, wewe na mume wako. Usiishie kulalamika. Kabla hujalalamika kwa kitu chochote katika mahusiano yako, hebu pata muda wa kutafakari na kujitathmini na kujiangalia wewe kama wewe. Je, nimefanya vipi, vitu gani vya kumtosheleza mwenzi wangu ili asiweze kupata tamaa ya kwenda nje? Hili ni swali ambalo pia unatakiwa uweze kulifikiria na kuliangalia kwa mapana zaidi. Umeweka jitihada gani za kutosheleza katika mahusiano ulionayo ili mwenzi wako asiweze kutamani wanawake wa nje ama asiweze kutamani wanaume wa nje? Kabla hujalalamika ama kabla hujachukua hatua ya kutaka kuvunja mahusiano ulionayo, unatakiwa ujiulize hili swali. Kabla sijamlalamikia mke wangu, mume wangu kwamba yeye ni mzinzi ama yeye ni mchafu anatoka na wanawake wengine, unatakiwa ujiulize hili swali. Kabla unapomuona mume wako ni muongo, mume wako anakuficha mambo yake, hataki kuweka wazi, unatakiwa ujiulize, mimi nimekuwa ni muwazi kiasi gani kwa mume wangu? Badala ya kulalamika, anza kutafuta suluhisho kwanza. Jiangalie wewe mwenyewe kwanza, ni sehemu gani ambapo unahisi umekosea, kwa sababu uzinzi ili kutokea ama dhambi ili iweze kufanyika, siku zote huwa inaanzia kichwani. Dhambi haiwezi kuja tu kutoka sehemu yoyote, lakini huwa inaanza katika mawazo ya mtu binafsi. Lakini pia hata shetani naye huwa anatujaribu katika vile vitu ambavyo hamna. Humpi mume wako tendo la ndoa la kutosha, unafikiri shetani ataacha kumjaribu katika hilo? Maana yake umeshindwa kumtimizia ile hitaji lako ambalo unalihitaji. Je, unafikiri atakapoenda nje atashinda vipi hilo jaribu? Kwa hiyo ambao unatazama video hii, naitwa Dr. J. Lakini pia kama unahitaji mawasiliano yangu, namba zangu za simu ni 0745 218 212, 0745 218 212. Nipigie simu kwa ajili ya ushauri nasaha. Nipigie simu kwa changamoto yoyote ambayo katika mahusiano yako, changamoto yoyote ambayo katika ndoa yako. Nikutakie asubuhi njema.